Welcome to Daybreak. Karibuni sana. It's that time again. Unfortunately, last night Arsenal walishinda. That is the most unfortunate thing. However, we continue to believe that that should be a sign that God is still in the miracle working business. As it is always on Tuesdays, we like to focus on different personalities, and today's is going to be no exception. Very fun gentleman who was supposed to have been seated now, but it looks like, okay, well,
Na usiniintroduce kwanza. Mstari kwanza after kitu kama dakika 3. Mwacha nichape kwanza cha wanakama.
so nisikuintroduce.
Mwacha.
Lakini tumeanza.
Tuko live.
Ulikuwa unaoga. Naona uko na
Vile umechoma.
na si niliona ni kama uko ready. Hauko ready? Nilikwambia tunaanza saa hii 8:15, 8:20.
Kumaanisha sasa inaonwa.
Tuko unaona saa hii. Kwa aanzia kuwave na ile. Wasalimia wa Kenya.
Sio kupenda kwangu lakini sikuwa napaswa kuja hivi. Unajua kuna walimu walikuwa wameona ni kama sina future. Lakini sasa unajua naonekana kwa TV. Niko kwa TV sasa hizi. Tuko live live.
Tuko live.
Usicheke, it is not a mating rafa.
It is not a
A mating rafa.
Na tunaona hapo ulikuwa ready hapo. Unaoganga na miwa.
Ili unajua umechoma. Hii inaitwa suturu.
Inaitwa?
Hii inaitwa suturu. Bako unaona ni trempor.
Ehe.
Hii inaitwa suturu.
Hii ni suturu.
Hii sani ya kusukua mguu.
Ehe.
Unajua sisi ni watu wa masafa marefu.
Yes.
Alafu hii sasa ni ile sabuni umesiaka zote unachanganya unaweka pale pamoja.
Ehe.
Unatoa uchafu mpaka ya jana.
Sasa itabidi tuendelee tu.
Nikae hapa.
Kaa tu hapa. Sisi hapa hivi ndo kuna kuanga. Kunanga cut, take 7 nini. We just proceed as it is. Na
Kumaanisha saa hizi naonwa na Kenya mzima.
unaona ni na Kenya mzima.
Niko na future. Acha tuweke hivi.
Kwanza shout out walimu wenye walikuwa wanaleta noma.
Huyu ni mimi. Watu walisema ati siwezi tembea na slippers. Sinatembea na slippers, tuko international saa hizi.
Yes.
Who's laughing now?
Well, this is Mr. Padi Wubonn.
Msiseme zaidi.
Ehe. Karibu sana kwenye Daybreak. Mno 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 malai malai.
Mno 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 nimefika. At last. Ongea na mimi sasa.
At last sasa tuko hapa ndani. Padi, yani kwanza tuambie, yani ulianza aje mambo ya hizi vitu zinanifurahisha.
Wachana nazo hapa. Hizi ukianza kuangalia hizi. Mtu asimulike hapa. Hii siri yangu.
You know, when I posted today ya kwamba tutakuwa na wewe, Churchill aka reply hapo kwa comment akisema get ready to laugh. Churchill mwenyewe.
Mimi sikuangi mfano nini maisha yangu tu.
Ni maisha tu vile inakuaga.
Maombi yangu.
Ulianza vipi mambo ya comedy?
I didn't start comedy. Mimi, okay, nimekuwa nikijipata kwa comedy. All along, Padi alizaliwa na akareiziwa na very, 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 very entertaining father.
Okay.
Yeah, so I think I really liked maisha yenye huyo mtu aliishi kwa hii maisha. Rest in peace, Mr. Bon Venture Twenga. Ndio maana najiita Padi Wubonn. Yes. So nimekuwa nikitaka hiyo life. And I'm happy. Padi, yuko too happy.
Ako too happy.
Yuko too happy. Hivyo hivyo.
And then now you've explained the Wubonn. What about the Padi? You know, in kutoka huko kaunti ya Kisumu, Padi inamaanisha
Padi. Oh. A pad. Ha.
kusaba kofi.
Ndio hivi. Hii sasa ndio hapo pad. Hii inakuwa ya madharau.
Hii sasa ni ya nonsense.
Hii ni ya war. Oh.
Angoa.
Angoa.
Yes.
Padi doesn't mean that.
Okay.
I have a very, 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 very amazing boy. It's called Damien. So his nickname is D.
Damien.
So Padi means Papa Damien. A lot of people don't know that.
Wow. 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 Wow.
Yes. Padi inamaanisha Baba Damien. Wubonn inamaanisha son of Born. So I nearly combine my future and my past. And that is the path natembea nayo.
That in itself is Quite creative, and I'm glad that umesema hiyo mambo ya Damian.
Oh.
So in terms of wewe, how did being a father badilisha maisha yako?
Being a father haijabadilisha.
Haijabadilisha.
Vile mimi naishi maisha yangu tu hivyo hivyo.
Yes.
Kijana yuko. The only thing naweza nikasema maybe imechange ni level ya kuspend. Mara huyo mtu anatumia pesa.
Yes.
Sasa lazima ujinga iongezeke, ndio pesa iongezeke.
Yes. Yes.
Ni hivyo tu. So ame boost.
Yeye ndo ameboost na sahani yake.
Ame boost ujinga. Na sahani yake.
Yes.
Mungu akileta mtoto, sahani yake wekelea unyonge.
Analeta na sahani yake. Very good. So tell us though, when was the very first time that ulisema ulijipata kwa comedy? So when was the very first time that you landed in this genre?
Reason why siwezi kukumbuka ni kwa sababu I've been an entertainer kuanzia nikiwa primary all the way high school. Sijai kuwa serious. Wacha kucheka.
Ni vile uko very honest.
No, sijai kuwa serious.
Yeah.
Na sitamani, in fact I hate serious people.
Yes.
Next time nikipata nahojiwa na watu serious, nakuanga uncomfortable, nasikia tu nikae kunguni kila mahali.
Yes.
So mi sipendi kuwa serious. In fact, siamini kwamba life inastahili kuwa all that serious. Sasa I will try to neutralize everything that is serious. Nani ameshikwa? Nitafanya joke about it. Nani imefanyika hii? Mtu amepatwa hapa. Kuna njaa.
Bado tu bado.
Aflatoxin.
Mwavura.
Tuta nini, tutatengeneza something about it. It's not so, but the first time ile nilijipata kabisa niko ile mbele ya watu and then people are like, "Hey," nilikuwa drama. High school, Ramba Boys High School. Nikafanya acts zangu and I remember I was acting a drunkard and nilishtukia kila mtu akoma yeah, mpaka the adjudicators, kila mtu makalamu chini, makaratasi, and I was like,
Hii ni kitu.
kumbe ujinga inaweza peleka mtu mbali.
Inaweza. Yes.
Nikarebrand. So kaendelea endelea hivyo, but there's a point yenye I lost both my parents, mom and dad.
Pole sana. Sorry.
Na nikakuwa na ile roho chungu sana mpaka nachukia chukia binadamu. And then nikakuja kurealize binadamu ndio ako na pesa, binadamu ndio ako na happiness yako, binadamu, because it's all about action na reaction.
Yeah.
The way una act ndio venye pia wata react. So if you give them something that is going to make them feel good, they're going to give you something that is going to make you feel good.
Make you feel good. Yes.
So since ni crack hiyo kitu, na I hope sitoi siri yangu yote, it has always been that way.
Yeah.
So nikaendelea hivyo mpaka nikakuja nikaingia huku Citizen, nika act na Inspector Mwala, fanya fanya, kaenda nikapatana na one of my main godfather, Kajairo. Wak naye Kajairo niliingia kama script writer. Naona naandika script, ai, hao watu wafanye vile nataka. Nikaingia kuact na act na naandika script. Then I started directing hivyo hivyo, develop pole pole, mpaka tukakuja tukafanya ngoma na yeye ya kwanza, ya pili, ya tatu. I was like, hii kitu inaweza fanyika.
Yes.
Na tukaanza kufanya na ndio tukakuja tukaachana na yeye, lakini bado yuko naangalia macho yake bado iko kwamba lazima ugrow kabisa.
Yes, yeah.
So that's the reason why I call him a godfather. So pia imekuwa journey, imekuwa journey. Ujinga pia iko na barabara yake.
Iko na barabara yake, iwezi tu tokelezea tu. And you do a lot of music and you mix the skits and the comedy in music. Hey! Got it.
Ugali.
Yes. So,
Godfather.
Godfather ya?
Snow White.
So, ndio ukali.
Sifa ya kaunti.
Kaunti gani?
Sisemi. Inaanzia tu na zero.
So, whenever you're thinking about putting a song together, because you said you script, wewe ndio actor na director. So what inspires you to put all this together? Ndio ikuwe na concept kama sasa ya ukali.
The first time nilisikia like sasa hii song ya it's actually a parody ya Oti Genesis, Cut It.
Kadi. Yes, yes.
Hiyo kitu ukiangalia Willis, hata utaona tu wale watu Wale watu ni watu wa Western tu. I think slavery, I think kuna venye ilipiga kona huku, kuna babu ya mtu alichukuliwa akapelekwa US.
Hata majoz.
Sasa mtoto wake mjukuu anatesa katikati tu.
Cut it.
Ukiangalia hiyo kitu yote hata mkuu ndumbu. Wale ni Wabaluhya. So me the only thing nilikuwa nasikia ilikuwa tu ugali. Ugali. And I was like, ai. Siwezi nikasamea hii. So one thing me believe ni parodies, kila mtu ako na parody. Ni ile tu level gani umejaribu kusukuma display ya hii wazimu yako hii.
Yeah.
Si hata wewe uko na kawazimu tu kadogo tu, uko nayo.
Niko nayo. Yeah.
Ni vile unajaribu kuficha.
Ni vile iko ndani, nikitaka kuitoa nasema wabele.
Wabebe!
Alafu ina wagwan.
Inatoka. Wakwan. Sasa kama cut it, hiyo ugali, just thought of njia ya ku localize and then ni make ikuwe tu localize and also personalize it because hakuna kitu personal kama chakula.
That's right.
Hakuna hata ikuwe nini ama nini, chakula inakuanga number one ndio pay. So ndio nikaenda nikawork. By then I was working at Mobidia. We came up with a thing and I also have a team. And anytime I'm writing, najaribu kuangalia ni nani na nani na nani. Wajinga wako, lakini hawa ndio niliwachagua. Na msanii Roba, kuna Macbibena, kuna afisa kamili na kuna mzee mzima Rantenga Poka. Hao sasa ndio watu wenye wanasaidia kupika.
You know, the team of Wazimu.
Sasa hiyo ndio Padi. Yeah, that's the force behind Padi.
Yes.
Because also, I cannot, it's clear you can see sio mi na shoot.
That's right. Yeah.
And also pia kuna parts zingine zenye lazima mtu mwingine afanye for us to execute our stupidity.
Mtu anafanya, that's right. Yeah.
So lazima pia nikuwe na team.
And did it always start like that? Did it always start that ulikuwa na team ama kulikuwa na times za ups and downs?
Saa zingine nikisema ati mi sijai face ups and downs, watu wanaona ni kama tu najaribu kujiweka ati juu ati niko perfect.
Wazee husema,
Well, mi nafanya kitu inanibamba. So leo the next time utaniona niko na watu 100 na work nao vizuri, mtu ataona ni kama nilikuwa na ups and downs. Saa hizi niko na watu watano, watu wa sita, watu wanne wenye na work nao vizuri. I don't feel kama kuna ups and downs.
because you're doing what you love.
Yes, because I love what I'm doing.
Yes.
Unaona, mimi video zangu anything, I just do it for the sake of iende pale nje. And if you want to appreciate, that is what I'll eat. Kama you appreciate, well and good. Mi nasikia poa. Mi siangalii views, sijui ati oh nini nini.
Yeah.
Ah, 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 ah.
Yeah.
Na niko na biashara yenye nafanya kivyangu yenye nafanya. Yenye hata watu wengi hawajui, hata wakiniona wanashindwa huu ni yeye kweli.
Oh, okay. So you, because of this opportunity to do what you love, you just go all out. But how do you deal with haters, my haters?
My haters wako.
Yeah.
Wako. But it's funny, it's funny, it's funny. I don't know why they hate. So mi vile tu nimekwambia, napenda chenye nafanya. Ikikufurahisha sijakuwekea wewe. Ikifurahisha, isipokufurahisha ni wewe ndio sijawekea. Ikifurahisha mtu mwingine, huyo ndio nimemwekea. But to some extent you really need those haters. You really need them. Hao ndio wanakuchanua. Unajua kuna wale watu pia wanakupenda mpaka hata ukifanya kitu mbaya kwa zile za enda tu ufanye.
Wanaku.
But you see the haters sometimes unaweza kufanya kitu fulani mpaka ushtukie hata umeumiza mtu. Because that is comedy.
Oh, yeah, they keep you in check.
Me I always say comedy ni punchlines.
Yes.
Lazima mtu aumie ndio mtu acheke. Unaelewa?
Yeah.
Hakuna saizi vile tukianguka hapa chini, the first thing I'll do, sitacheka.
It's love.
Nikiona umelala for another 1 minute ndio niko zile za Willis. Ndio sasa I'll take it serious, unaelewa?
Yes.
There has to be some pain. Ndio maana inaitwa punchline.
Yo,
So haters wako, lakini sometimes kuna wale wenye pia wana exaggerate. Kama uko na sense of humor iko. Kama hauna, trust you me, Padi sio shida, kuna shida ingine unajaribu tu kutafuta
Solution. Ama place ya kuiweka.
mtu wa kuchota yeye.
Outlet. Yes.
So that's the thing.
Yeah. And you're speaking about that, there's something also that is actually very sensitive, but you did it in interesting one. I think this is where comedy sasa Hiyo strength ya comedy addressing issues is now Sho Madjozi alifanya song inaitwa John Cena, then wewe ukafanya Mweusi TTT.
Ho, ho. Ah.
Mweusi TTT, right? What was the thinking behind that particular parody before we show guys what the results?
Hey. First of all, mi nikiwatch video, sio sisi, okay, I think kila mtu ukiwatch a video ama ukisikiza mtu, watu husikia tofauti.
That's right.
If I am an orphan na mtu aongee mbele yetu na wewe uko na wazazi wote, reception itakuwa tofauti. Vile nita receive ni tofauti na vile wewe uta receive.
You'll pick, yeah.
So mimi wachana na uyatima hiyo, wachana nayo. Niko na ujinga. Kila kitu yenye uta display mbele yangu, trust you me, nitaona vifani.
Utai,
Hiyo ni nguo gani hiyo Majozi alikuwa amevaa? Alafu hairstyle gani hiyo? As in, the only way ningeonyesha watu zile za this thing is funny is nikiifanya mimi mwenyewe. So the content yenye nilifeel inaweza ikawaka na hiyo tu ni hiyo yenye actually whatever nimefanya hapo, hiyo ndio kitu nilikuwa nasikia. It's funny, most of the time after kufanya parody, ukiniweka mbele ya watu niimbe the original song, I can't.
You don't know the original song, yeah.
I can't. In fact, naona ni kama hiyo ndio parody, hiyo original.
Yako ndo the original thing.
Yangu ndio original.
Yeah.
So, no beef. But I told you, lazima mtu asikie uchungu ndio mtu acheke.
Yeah.
So ukisikia umecheka, jua kuna mtu mwingine ndiye anasikia uchungu.
Ndo anasikia, lakini usipocheka usema, ni wewe.
Hiyo ni wewe.
Ni wewe mwenyewe.
Yes.
Right. And let's take a look at it. So what we did with one Freddy, who is our editor hapa hivi, tuli compile side by side. So take a look at this, the original and then, well, the parody and then the original, since you made it clear.
Oh.
Let's take a look.
Sure. Majozi. Unajifanya hunioni, labda mimi John Cena. Ulinifanya mfungwa wako, labda mimi Madiba. Sina plan, sina cash, hata pesa misina. Ndo maana unanitreat kama nimekuibia.
In your brown skins. Fake. Ati mmebleach. Yeah. Yeah. Unajifanya mweupe mweusi kasimu ya maani, unantukana na bleach haijasika rangi kwa doba. Hauna plans, unakaa dembwa mpesa my dear. Unang'ang'ana na ma stretch marks kama punda milia. Lakini nini nakufanya jo? Unakaa ule MCA wa kirimino. Hey, sura kama waterboard. Unasema white ya kusema. Sama na madoadoa kama za haina, sama na machozi mwana kama za mchina. Mweusi miguu unakaa kitunguu, unasema black na wasinya. Hey! T T T T mweusi T T T I go T T T T T T T.
Well,
Ndio nikiangalia nje naona hiyo kitu si funny. Chungu.
hapo kuna places umefinya watu.
Tuweni hiyo kitu.
Sports kama haina, stretch marks kama pundamilia. Mweusi TTT. Hiyo ingine hatutasema. So what, you know, it's one thing to do the song, like in parody form, but it's another thing to actually have lyrics that make sense, that flow. So for you, like, utataka kukua msanii ama hii talanta, because all the songs that you do, they actually make sense. The lyrics, you lay them back to back to back.
One thing,
Ni talanta.
however much watu wanasema kwamba competition is good, which is good, sio kwa ubaya, but mi sipendi competition.
Yeah.
So I always like doing my thing. So hata kwa usanii, mi ni msanii.
Sio kwa ubaya, kuna wasanii wengine hata nikiwekwa nao one on one, sasa tuandike na yeye andike, I'm sure tutakaraka sana. Ama wengine wataekwa chini. But this is my thing. I like independence. I like kingdom fulani tu yenye tu unajua vizuri, ah, this is my own invention ama this is my own class na kitu kama hiyo. But mi ni msanii, nimeandika ngoma mingi sana, hata gospel. But kuna watu wengine wanaimba, so hizo ama lyricist pia na kudirect mangoma kutoka initial stages za kuiandika all the way to kushoot.
Yes.
I do that. So ukiniuliza kama nitawahi kuwa msanii,
Uko ndani.
hii ndio usanii yangu hii.
Yes, already. Yako. In your own niche tuseme.
So ni ile tu kuona watu, usitoe ngoma mzuri, Toeni ngoma mbaya yenye sitagusa. Kitoa mzuri mimi nayo na
Wewe nayo. One would ask that, although you've made it clear that it's something you do in terms of already, which is what you would call, I guess, your main hustle. But does the comedy and the parodies and everything, is it also a stream of revenue for you?
In terms of payment?
Yes.
Yes. Lakini mimi to some extent siangalii kama sasa nao. That's the biggest problem na industry yetu, na si ati kwa usanii peke yake, but especially watu the younger generation.
Yes.
Watu wanaangalia usanii kwamba ndio iwalishe. No, mimi naiangalia kwamba wacha let it satisfy me than feeding me hivyo, 'cause ndio napata appreciation, na appreciation najua inakuanga kubwa kushinda cash. Saa zingine tukiongelea revenue tayari tushaingilia cash. Nimepanda Uber mara mingi sana mpaka naambiwa, "Ah, usilipe kama wewe ni Padi." Nimekuwa kwa mahoteli mpaka naambiwa, "Ah, kuja tu kula." As in, nime get payment zaidi ya hata hii cash. But ikifika pia kwa stage, saa zingine unajua mtu akikuita kwambia tu kuja tu kwa birthday yangu, kuja kwa graduation yangu, kuja kwa hii bash yangu, kuja kwa this pool party and everything, hizo mi siangalie kama payment, mi naangalia kama appreciation, because nikianza kusema kwamba nataka unilipe, vile tunajua vizuri usanii haiwezi lipa. Haiwezi, just ile ku appreciate. But unafanya tu chako. Nimeifanya long enough mpaka saizi, trust you me, people are appreciating. Kuna watu wengine saa zingine nikisema kwamba I have my next video shoot na vitu kama hizo, mtu amekurushia hata kangiri 10, support na hiyo, jisupport na hiyo na kitu kama hiyo. So pays siwezi nikasema kwamba naangalia hivyo sana, because ningekuwa nasema naangalia pays, trust you me, ningekuwa naanza kutoa ngoma zangu hizi za YouTube hizi, hata unaona hizi zenye kama hizi za kina TTT, nikishaandika hivyo mwenye ngoma tayari ashaweka macho hapo, eh?
Anasema ala.
Hiyo kaa kati tia ugali hiyo si karibu kwa more than 7.6 million huko.
Yeah.
Hiyo pesa yote inaendea mwenyewe, mwenye ngoma, because it's not mine, unaelewa? But now nikisimama kwa stage ni perform, ai, ajipange huko, hiyo ni yangu. But appreciation is a thing.
Yeah. And you also mentioned something about you've done it long enough, and you've also mentioned the fact of millennials, let's call them that, or young people who are also in the arts, the creative space. What would you say is the importance of patience?
Patience.
Yes.
It is always important, very, very, very important. But tu vile nimekwambia from the word go, before patience there's interest. Hata siaminiki kwamba kuna kitu inaitwa patience. Kama inakubamba, you will wait for it. If interest yako ni kupata hii kitu, yeah, and not kupata, but kukuwa satisfied na hii kitu yenye unafanya, it doesn't matter hata kama itachukua 7 years or 10 years. Patience yako inaweza kuwa 3 minutes and you hit your point. Na unajua patience, tukisema patience inamaanisha kuna mahali fulani utafika alafu sasa hiyo patience ishe, unaona? But tukisema interest, interest ni for life. Wejibambe, wejibambe. So look for that thing that you're doing yenye unapenda kufanya, fanya. Hizo vitu zingine kama ni hustle, hizo zingine zipeleke, patience zipeleke kwa kitu kingine, lakini make sure there's something that inakubamba. That's just it. Yes.
It's very interesting. Interest is the thing, oh, is the thing.
Ngoto, moja baridi, moja moto. You have to know that. So for this one, you had to go and get in extra character. Kuna weave pale, lipstick.
Yes. Yes.
Hapo, what was your, how did you, what was the thinking, the creative process behind this one?
When you're doing comedy, it's always funny when you do the exact opposite.
Right.
Yes, I always have it kwa akili, mtu mrefu hiyo size yako akikuwa bullied na mtu mfupi size ya,
Shix Kapienga.
mbona hujasema Mwala?
Oh, yeah, hata Mwala. Mwala ni vile, Mwala kwa hapa.
Yes, of course it's already funny.
Yani just around the corner. Anaweza nisikia kwa TV akuje.
Oh. Kwa TV.
So ni.
So the only way ningeifanya ikuwe funny is just if I flip it from Babalao to Mama Lao.
Yes. Mama za, yes.
So Mama Zao, and I think that's the best way ningeweza kuifanya.
Yeah. Because and let me ask, have you ever gotten in trouble with the well, now that you're calling them the parodies, have you ever gotten in trouble with the wasanii wenyewe? Have they ever called their management?
Trouble yenye niliwahi pata kubwa sana ilikuwa ya Drake. Watu wanaona ni kama nilikuwa najaribu kuvuta ka fame fulani, but it really happened. Wanapata ma mails, wanatuma, tunatuma, wanatuma, tunatuma. I did this alcohol's plan. It's God's plan. So me, I did alcohol's plan. Hewe! Kwa upload, niliupload ati ni yangu, original yangu. Kuna jamaa wangu anaitwa Poka, yeye ndiye aliupload hii kitu hivyo.
Yes.
Tukaland kwa trouble. So normally sijai kuwa na shida, but I was wondering kwa nini ilikuwa inafanyika hivyo. Kumbe I felt kumbe the next video concept yenye walikuwa nayo was almost kama yetu.
Ah.
So after 2 weeks walituambia tuirudishe, but ilikuwa issue, strike kwa YouTube.
Yes. Yes, YouTube strikes.
Ikabaki nimetoka mpaka kwa my main channel. So ilikuwa issue. But of late, before nifanye kitu lazima pia uongee na mwenyewe. Lazima uingize mkia katikati ya miguu, uende ukinyenyekea, masikio umekunja, uko zile za Diamond, excuse. Nilikuwa nasema hivi. Sawa. That's it.
Yeah, and once you get the green light, it's okay. I mean, from them, or they won't let a Noma. And also, so what would you say? Because I feel that social media has, and you can, you being in that space, you can correct me if I'm wrong, that it has really opened up avenue in terms of you might, before it was extremely crucial to be on mainstream media, but now with the YouTubes and the social media, like, do you feel it's opened up? Do you feel it's complicated issues? Is it an area that people still need to explore and understand as a creative? What do you feel about it?
A plus, neutral, and also negative. Plus, equal. Neutral, equal, and also negative. Number one, TV stations zilikuwa zimetufunga sana. Because you see, TV stations iko na limit zao. Like you cannot just weka content ya kila mtu.
Yeah.
Lazima kuwe na programs zenye people wanastahili kufollow. So huwezi leta hii kesho, hii kesho, hii hivyo hivyo. But now ilifika point yenye at least social media imekuja ikatufungulia. Mi Padi sijajulikana, sijui kuna kwa show fulani ndio nimeenda nikajaza content zangu hapo ndio nikajulikana. But on the negative pia imefika point yenye Mkenya wote mwenye ako na smartphone na ako na bundles ana feel ni kama yani ako entitled kusikika, unaelewa?
Another? Yes, yes.
And that is also negative. Ndio maana sometimes unapata ndio comedy ziko, content ziko, hata news ziko, lakini kuna mtu mwingine anaangalia anasema sasa yenyewe hii ni nini? Hii ni news gani? Ama comedy content gani iko kwa hii music, hii ni content gani, unaelewa? So hiyo iko which pia inatusaidia at least kujua kujirate, unaelewa? But social media imesaidia sana.
Yeah.
It has really helped in terms of pushing pia wasanii, because saizi wasanii wanajisukuma wenyewe. Me, I'll do my stuff, nitaishoot na nitaiupload mi mwenyewe, the push yangu mi mwenyewe inakuhelp pia. Social media, for the first time I knew wasanii wengi wakubwa kubwa kama kina Mr. Mzee Ojwang. Most of us na hii miaka yetu tulikuwa tunawajua, but hawakuwahi jua kwamba wako na more than 7 million followers. Unaona, at least mi sahii najua niko na ka 1000 followers wangu, najua hawa ni watu wenye wanani entertain.
Naelewa, wamefollow willingly. So it's also a good thing. At least imetusaidia pia kujigauge.
It gives, yeah, a kind of a
Yes. It's a plus, it's a plus.
barometer of sorts of where you are. All right, so maybe there are those who wanna watch and they've always, you meet people who say, "Padi, mimi nataka kuwa kama wewe. Padi, nataka ni mentor."
Mama.
What would be your message to them?
First message, achaneni na Padi.
Wacha.
Wacha, toka hapo, toka hapo, toka hapo.
Wacha kabisa.
That's another level.
Yes.
Reason anasema hiyo ni kwa sababu pia mimi nimewachana na hao watu wengine because they are also kwa level yao.
Yes.
Just do what's you. Wewe fanya what is you. But kama uko na interest ya kufanya what Padi is doing, ishikilie, ishikilie na let it be a part of you na maisha yako, unaelewa? Si ati unaifanya just for the sake of it. Kaa na ile kitu yenye unajua vizuri unailike. But vile nilisema, number one, kama ikubambi na unataka kuifanya tu just for the sake of upate cash, uongo, because Padi is not doing it for that money. Mi kuna venye tu hii kitu inanibamba. Hata kila mtu akiambiwa funga mlango usitoke nje, internet yote ikatwe na kila kitu, social media watu wakatwe, I'll still be doing it huko ndani. Understand? Wale watu wenye wamekuwa na mimi around mimi wanajua tu ni mimi.
Yes.
You can record me anytime. You'll get this me.
Unataka tu
Yeah, you just get whatever tuna get.
something. Huwezi toka tu mkono mtupu.
So I think just live that life that you want. That's the best naweza nikasema.
All right, there's some feedback here. Kuna Arwiga_444. Majina pia yawa. Eish. Anasema, "You're making my day yawa, that ugali thing wagwan." Yeah man. Then kuna John Bravo anasema, "This guy is indeed funny. Amekuja mpaka na miwa." Ah, alafu kuna watu bado hapo wana celebrate. Duncan Naemba anataka anauliza hapa, wewe usupport timu gani katika football? Una watching football? And if you do, which team do you support? And this answer will determine whether we'll call you ever again.
Oh. Baba, na support Arsenal.
Ah, bwana.
Na support na kila kitu yangu.
Yes.
Na roho na moyo na ujinga yangu yote.
Yeah.
Yeah. Na hii weekend niko na Man City.
Excuse me. This is not how it's supposed to be, okay?
It is supposed to be that way.
Arsenal.
Yes.
Arsenal.
We believe in hopes. Si ni wale watu wanatembea kwa kamba. Ukikuwa ngumu tunajinyonga. No, but sometimes musema sasa usipotembea na losers nani atawa empower?
Yes.
Sometimes it's good hivyo.
Utembee na maluza.
Yes.
Very good kusema kwamba Arsenal losers. Sijui kama mmesikia Wakenya wote, it is now on record.
Na usijasema Arsenal ati ni losers.
Si ni Arsenal.
Nimesema ukitembea na losers naye atawa motivate.
So unatembea na loser.
Sijasema natembea na nini. Liverpool ndio ina walk na watu, lakini Arsenal we are winners kutoka nyuma.
Winning from behind. We have a few tweets here again. There they are. Some of them. Yeah, that's one we I read up ya Arwiga. Alisema, "You're making my day." We have an SMS as well. Inakuja tu, usijali, inakuja polepole kama development kwa Kenya.
SMS.
Anonymous. Au kwanza aliandika daybreak.
Poste kutoka City Hall.
Hiyo daybreak umeandika breaking.
Hashtag.
Ni Voste, unaona watu wanaitwa Steve kutoka City Hall. Ndio kwa maana kuna shida. Kama City Hall hawezi spell daybreak.
Baadhi nataka kuna license sina.
Padi, you're the best in music and content making.
Asante.
Kudos to you, bro. All right, thank you so much as well, because you're running out of time, tutamalizia hapo. Kuna mwingine hapa pia alikuwa na huyu anatafuta ametumia oh, pia mwingine anasema, "I love Padi. He's the most creative artist in the game. Big up." Weka hivi ndo watu wasione ni kama sisomi kitu. Weka tu kwa hivyo, there you go.
Oh.
Haya, "I love Padi, he's the most creative artist in the game. Big up. Humble as always." Niko na screen hapa hivi.
Huh?
Tuna nini bwana? Tumeendelea. Haya.
Digital.
All right, so Padi, if guys want to follow you, only mention followers wakupate wapi? Hizi content unaziweka wapi? Though to we keep on keeping on.
My number one place yenye saizi inapatikana sana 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 sana, I'm touring na natua na Tafsiri Tours. So watu wakitaka kutour na mimi, of course, wewe nitembelea tu page yangu, kuna mahali panajiita Tafsiri Tours. That's the first place yenye utanipata ile one on one kabisa. Number two place yenye utanipata sasa ni kwa social media, YouTube, Tafsiri, Wubonn Pa haki marketing itatuua ya.
Ni ngumu kidogo.
Wubonn Padi ama Padi Wubonn, but YouTube ni Padi Wubonn, Padi, watu wengine wanaandika Podi, sijui hiyo wametoa wapi Padi, Padi Wubonn.
Double N.
Oi, yaba yaba yaba, tomo kisongo.
Yes.
Facebook Padi Wubonn, at Padi Wubonn, Twitter, Twitter at Padi Wubonn, ndio hiyo iko na at, ndio.
Twa. Twa.
IG, Attorney General, at Padi Wubonn. Zote ni Padi Wubonn, Padi Wubonn, Padi Wubonn Express.
All of them.
Yes.
Padi Wubonn.
And of course that's the best place yenye unaweza kupata content zangu. Hiyo ni kwa mtandao.
Kwa mtandao.
Lakini ukienda huko nje tushasema.
Ogola Fibi pia hapa anasema fire. Team Baba Prince pia anasema gotea Padi sana.
Huyu ni mtu wangu.
Ni mtu wa Koyas. Rap Candy pia anasema say hi to him for me please. And of course vile nikwambia Mwalimu Shashiro pia anasema utacheka yako yote and I have. He says on and off studio this is the funniest ninja around.
Hao ndio magodfather.
Yeah man. Hii ni.
Churchill. Mungu anakuona.
All right. Well, like I say, asante sana for taking time kukuja hapa. Tumeshukuru tena sana. And now nataka kukuris lakini utanifanyia vitu. How many things? Can you count?
1 2.
1, 2.
Kwani niko na deni tena?
Number Uko na deni.
Niko na deni. Sinafaa kwenda kuoga kwanza nirudi.
Ndio uende uoke, lakini on your way to shower useme kwamba coming up next ni Sam Gituku na Zinzi Kibiku. Hao ndio wanatupeleka na form hadi 10 am. Alafu
Sami Kibuku and Zinzi Kibiku.
Sam Gituku na Zinzi Kibiku.
Sam Gituku na Zinzi Kibiku. Okay.
Yes.
Sam Gituku, Zinzi Kibiku.
Yes.
Sam Gituku, Zinzi Kibiku.
Hao ndo wanatupeleka. Alafu after hiyo tunaweza kudischarge just in case you joined us.
Sans Gituku, Zinzi Kibiku. Sans Kizuzu Kibiku, Zinzi Kibiku.
Hii ndo Padi alikuja nao.
Sans
Alitokelezea na one. Hii ni Habol.
Habol, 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 Habol.
Sabuni ya Habol. Oh, mumeenda hapo. Okay, wacha niziweke hapo. Ndo hii iko wapi? Okay, I can see. Ndo hii. Hii ni mawe kidi, ket kidi. Ya kusema
Hii inasugua roho. Soul, soul, soul.
Ndio imenihit sahi. Alafu hii ni sudhuru.
Sutru, sutru.
I remember my dad gave me this nikienda high school.
Unajua watoto wa siku hizi wajui kuoga. Kuna kuoga hii ya mbele, lakini ile ya nyuma inashikilia hapo na ingoja hapa chini. Unajua? Yes, ndio hiyo sasa.
Unafanya nayo hivi.
Na hii originally hii ni fishing net.
Yeah. Yes.
Hii ni fishing net. Kama inashika samaki inashika uchafu yote pia.
Yeah.
Unatoa ndani ya maji.
Ndio huyo Sam Gituku mwenye nilikwambia.
Sam Gituku na Zinzi Kibiku.
Ndio huyo. Kibiku. Uko tayari?
Si tuseme haraka haraka.
Aya, alafu ndo hii sabuni, alafu utaenda miwa pia Sam anapenda, unaweza mwachia is a love of the hadi saa 4.
Wanatupeleka mpaka saa 4. Okay.
Yeah, you ready? Twende kazi.
Yo, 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 what's up watu wangu? Sasa tukiwa Citizen tunamngoja Sam Gituku na Zinzi Kibiku watupeleke mpaka saa 4 kamili. Ra, Aworan. Kama nimechoma mnasema, simueti tio, niseme ingine.
Aya, fanya tena take 2.
Yo, yo, what's up? Watu wangu, is your boy Padi Wubonn ndani ya studio ni Sam Gituku na Zinzi Kibiku wakiwa tayari kutupeleka mpaka saa 4 kamili.
Very good.
Very good. Cut.
Sasa unaweza enda kuoga.
Take 3.
Uko na
Please, tumechoma. Tumechoma. Hii ni international studios, wainifanyia lecture ka hiyo. Unaniacha naoka.
Yep, we are hoping that's how Arsenal will exit the table. Peace.